Na baada ya ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya wanakimanumanu African Sports, hivi ndivyo ambavyo kikosi cha wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho pamoja na Moses Phiri wakiwa wanawasili kwenye gari tayari ya kuanza safari ya kuingia kambini moja kwa moja kwenye maandalizi rasmi ya kuelekea kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, kundi C, kundi C ambalo mnyama Simba Lunyasi, mfalme wa nyika, mkalo wa mwituni, anaingia vitani Jumanne dhidi ya Vipers kutoka kule nchini Uganda. Hapana shaka alama tatu alizozipata kwenye mechi iliyopita pale nchini Uganda zinaamsha na kuweka hamasa namna gani ambavyo wanahitaji kwenda kupata alama nyingine tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka ni mchezo wao wa pili kupiga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya ule mmoja waliocheza dhidi ya Raja Casablanca kupoteza. Huyu ni Momo Watara, Mohamed Watara, mlinzi wa kati wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye huyu kwa unamshuhudia, lakini huyu ni afisa wa kikosi kwenye benchi la ufundi akisaidiana na madaktari, na yeye pia akiwa hapo akionyesha kile ambacho kinatokea. Huyu ni bwana mdogo naye pia miongoni mwa vijana wanaotumika kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikuwa nakueleza kwamba mchezo uliopita dhidi ya Vipers, mnyama Simba Lunyasi alifanikiwa kupata ushindi ugenini wa goli 1-0, mchezo ambao ulikuwa miongoni mwa michezo mizuri ya kuwahi kucheza ugenini, na hapana shaka mnyama Simba alama tatu zimerejesha matumaini ya wao kuweza kusonga kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wana kibarua cha michezo miwili nyumbani, wakianza na mchezo wa Machi 7 mwaka huu 2023 wakicheza dhidi ya Vipers, mchezo ambao hapana shaka yoyote baada ya mchezo ama baada ya ushindi wa hii leo waliopata dhidi ya wana Kimanumanu wa African Sports kutokea kule jijini Tanga, inaonyesha ama kuongezea ishara ya kuhakikisha kwamba wanahitaji kupata matokeo ya ushindi, na tafsiri yake ni kwamba mchezo huu pia unaongeza nguvu na hamasa kwenye mchezo huo unaofuata. Jambo la kusubiri ni kuona mnyama ataingia na silaha za namna gani kuhakikisha anamuondosha, anapata ushindi. Huyu ni Jimson Dogo, bwana mdogo huyu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliopata ushindi kwenye waliofunga magoli kwenye idadi ya magoli 4 kwa siku ya hii leo. Huyu ni Habib Haj Kiombo, Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Huyu ni Peter Banda, naye pia kama ambavyo unamshuhudia nyota ambaye hakuwa akipata nafasi kwenye mechi zilizopita, lakini amerejea na leo amepata nafasi na amefanikiwa kucheza kwenye mchezo wa hivi leo. Hapana shaka ya aina yoyote, inaonyesha namna gani ambavyo ameonyesha ukubwa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Urejeo wake unaonyesha ishara ya kwamba mnyama Simba Lunyasi kikosi kiko kamili gado na wako tayari kwenda kumvaa Vipers kutokea kule nchini Uganda. Huyu sasa ni Show Me The Way, Baba Esther Shomari Salum Kapombe, mlinzi wa kulia wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye tayari huyu hapa. Huyu ni meneja mkongwe, meneja wa boli, meneja Patrick Rweyemamu, na yeye pia huyo hapo meneja mkongwe zaidi kwa meneja wa futiboli wa vilabu nchini Tanzania, meneja Patrick Rweyemamu. Na huyo hapo sasa ni mkongwe Erasto Edward Nyoni, mkongwe mwamba kwelikweli wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Azam akiwa na bwana mdogo hivi mwanaye sana Jean Baleke. Huyu hapo mtaalamu Jean Baleke, mfungaji wa goli la kwanza kwenye ushindi wa magoli 4 kwa siku hii ya leo, na yeye pia akiwa tayari rasmi kwa maandalizi. Hapana shaka yote kikosi hiki kitakuwa tayari kuingia kambini kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo unaofuata, mchezo wa Jumanne. Leo ni Alhamis, hapana shaka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu ni siku ambazo zinamtosha mwalimu Roberto Alviera Robertinho pamoja na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda kutengeneza maandalizi mazuri ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri katika mchezo huo unaofuata dhidi ya Vipers. Lakini unaoshuhudia nje pia ni mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba waliojitokeza kutazama mchezo huu wa kombe la FA ya Tanzania kwa maana Azam Sports Federation Cup, na mnyama Simba akiibuka na ushindi wa magoli 4-0. Wanasubiri kuona jeshi lao, wanajeshi wao, miamba yao, vyuma vyao vikiingia rasmi tayari kwa maandalizi. Huyu ni bwana mdogo Mohamed Musa, na yeye pia baada ya goli alofunga hii leo, hapana shaka upya wake kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba unaonyesha ni jinsi gani na yeye sasa anarejea na kuonyesha makali yake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikuwa nakujuza kwamba mashabiki wamejitokeza, hawahitaji kuondoka wakati huu mechi ikiwa ikimalizika mpaka washuhudie jeshi lao, vyuma vyao, miamba yao ikiingia kwenye gari na kuianza safari ya kuelekea kwenye maandalizi rasmi ya kwenda kumvaa Si mwingine bali ni Vipers katika mchezo unaofuata, mchezo ambao watakwenda kucheza Jumanne ya Machi 7 mwaka huu 2023. Na hivi unavyoshuhudia ni Golden Dragon, basi la mnyama Simba tayari ikiwa limekwisha kuwachukua wanajeshi wa kikosi cha Simba, nyota wa kikosi cha Simba kwa maandalizi rasmi kuelekea kwenye mchezo huu. Na hii ni baada ya kutinga hatua ya robo finali ya Azam Sports Federation Cup kwa kuwaondosha ndugu zangu wa nyumbani wana Kimanumanu African Sports kwa idadi nzito kwelikweli ya magoli 4-0. Ndicho ambacho kimetokea katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kinachosubiriwa ni maandalizi ya mnyama huyu mkali wa mwituni kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa Jumanne baina yake dhidi ya Vipers. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Bruno Kalolela. Golden Dragon inaondoka, maandalizi ya kuelekea kumvaa Vipers, lakini baadaye Horoya kabla ya kwenda kuvaana na Raja Athletic Club Casablanca. Endelea kuitazama na kuifuatilia Ayoma Media.